Nataka nimalizie kama nilivyoanza. Yuko rafiki yangu mmoja ananiambia mmeshinda tayari. Lakini mwingine akaniambia hamwezi kushinda, wataiba kura. Sasa nipeni kura, nipeni kura nyingi za kutosha, hata wakiiba isionekane. Lakini la pili, zingatieni ushauri wa Mheshimiwa Mbowe. Kaeni kwenye kituo mpaka kieleweke. Kwa kweli ni mwaka wa kuiongoa CCM madarakani. Tanzania bila CCM, Tanzania bila CCM, Tanzania bila CCM. Nawashukuru sana wana Mbeya. Nasubiri kura yenu tarehe 25 mwezi wa 10. Mungu awabariki, asanteni sana. Kuna mbunge wa Mbeya vijijini. Mmemwona? Atapata kura? Basi muombe. Wana Mbeya, asanteni sana. Peoples. Peoples. John.
Naomba sasa DJ tulia kwanza. Namleta kwenu mgeni wetu ambaye alitukuta tunaendelea, Mheshimiwa Frederick Sumaye, aliyekuwa waziri mkuu kwa miaka 10. Yeye amekatiza ziara yake kule mkoa wa Dodoma kuja kuungana na wanambeya. Mheshimiwa Sumaye, tafadhali karibu, sema na wanambeya, sema na Watanzania.
Mabadiliko Lowassa. Mbeya hoye! Peoples! Peoples! Lo, jamani, nyinyi wote mnataka mabadiliko. Hebu ambao hawataki mabadiliko wanataka kung'ang'ana na CCM wanyoshe mikono. Hawapo, sio? Basi ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wetu, naomba radhi sana nimechelewa kidogo, lakini ni kwa sababu ya kazi uliokuwa umenituma huko Dodoma na Iringa, sio kwa kukosa adabu. Na mwenyekiti wetu wa taifa, naomba pia mnisamehe. Baada ya hayo, ndugu zangu, mimi nataka nieleze kwa kifupi sana kwa nini CCM lazima iondoke madarakani. Katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, tukishakubali mfumo wa vyama vingi vya siasa, vyama vinajinadi kwa wananchi. Chama kinachopewa ridhaa na wananchi, maana yake kimefunga mkataba na wananchi juu ya wananchi wakipe kura na chenyewe kiwafanyie wananchi yale ambayo wanayahitaji na yale ambayo imewaahidi. Chama kisipofanya hayo, kama wananchi wamekipa kura alafu chenyewe hakikufanya hivyo, basi chama hicho kinakuwa kimevunja mkataba, na uchaguzi unaofuata wananchi lazima wakiadhibu kwa kukinyima kura. Kwa hiyo watu wa CCM wangetakiwa sio kupiga makelele tu kwamba oh, hao wapinzani sijui nini, wajiulize wamewatendea Watanzania yale waliowaahidi. Walituahidi maisha bora kwa kila Mtanzania. Au wenzetu Mbeya mmeyalamba? Hamjayaona? Sehemu nyingi ya nchi hii ambayo nimetembea ni mambo ya aibu. Aibu kabisa. Hospitali zetu hazina dawa. Mheshimiwa Magufuli anasimama mbele ya hadhara anasema anashangaa kwa nini hospitali za serikali hazina dawa, maduka ya watu binafsi yana dawa. Na huyo ndio mtu anaomba urais, yuko kwenye serikali hii hii, ati anashangaa kwa nini hospitali za serikali hazina dawa. Wakina mama wanaojifungua ni aibu, wanajifungulia chini kama wanyama.
Wengine wanaambiwa wakalete gloves za kuvaa manesi, gloves za kuvaa madaktari. Ni mambo ya aibu. Tulipita kule Korogwe, wakina mama walitaka kutoa machozi kwa sababu walisema wao manesi wanawazalisha kwa kutumia mifuko ya rambo. Katika hali hiyo, ni watoto wetu wangapi wanapoteza maisha kwa ajili ya uzembe wa serikali ya Chama cha Mapinduzi? Ni wamama wangapi wanapoteza maisha kwa ajili ya uzembe wa Chama cha Mapinduzi? Nenda kwenye elimu. Elimu yetu imedorora sana. Kila mahali nilipopita leo kuna shule zimefungwa kwa miezi mitatu, kuna sehemu nyingine pamoja na Dar es Salaam shule zinafungwa ati kwa kukosa vyoo. Vyoo kuchimba shimo chini. Serikali ya CCM haiwezi kusimamia jambo hili. Alafu wanataka tuwapigie kura za nini? Wana sababu gani ya kupigiwa kura? Hakuna sababu. Nenda kwenye serikali yetu, ni ulaji kabisa ndio uliojaa. Mheshimiwa Rais, katika swala la shule umesema habari ya ili kugharamia masomo na nini, kutoa elimu bure, umesema kuna gesi, kuna hiki, kuna kile. Mimi nakwambia wala hakuna haja ya kwenda kwenye gesi. Shona tu nusu ya midomo ya walaji. Kile kinachobaki nakwambia utasomesha watoto wa nchi hii, utatibu watoto wa nchi hii, utatibu wamama watazaa kwa ustaarabu, wazee wasiojiweza watatibiwa bure. Wewe simamia tu, shona nusu ya midomo ya walaji. CCM kazi yao ni mambo ya ajabu sana wanafanya katika serikali. Mambo machafu yametokea kwenye hii serikali sijawahi kuona. Alafu nikizungumza, kuna wazee wangu wa heshima kabisa wanasema mimi napotosha jamii. Hivi napotosha jamii na nini? Hawakuingiza twiga kwenye ndege? Hizo twiga tunajua mpaka leo wametuambia ni za nani. Hawajapeleka pembe za ndovu zikakamatiwa China na Korea na Hong Kong. Nani amekamatwa kwa ajili ya hizo pembe? Leo watuambie yuko jela gani? Hawajanunua mabehewa mabovu, hawajanunua meli mbovu, hawajanunua vivuko vibovu. Alafu ananiambia mimi napotosha jamii. Mimi nilikuwa serikalini, si ameandikwa kwenye magazeti? Na serikali haiwezi kujibu kwa sababu hawana majibu, kwa sababu wanajuana. Ndio maana tunasema CCM lazima iondoke madarakani. Sisi wenzenu Lowassa, Mheshimiwa Lowassa, mimi Mzee Ngombale, baadhi ya mawaziri na wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa, tumetoka kwenye chama hicho si kwa sababu ya maslahi. Tumetoka ili tusaidiane na nyinyi wananchi. CCM itoke madarakani, wananchi wa Tanzania muanze kufurahia manufaa ya kuwa na vyama vingi vya siasa. Nimesoma leo kwenye gazeti, kuna mtu alisema CCM ikishindwa dunia itasikitika au itatikisika, sijui. Mimi nikasema inaonekana katika Tanzania hii CCM imejaa madikteta. Dunia itashtuka kwa sababu gani? Au itatishika kwa sababu gani? Kinashindwa chama cha Republican cha Marekani, dunia haishtuki.
Wanashindwa Democrats, dunia haishtuki. Wanashindwa Labour ya Uingereza, dunia haishtuki. Wanashindwa Conservatives wa Uingereza, dunia haishtuki. Ati leo CCM ikishindwa dunia itashtuka. Inashtuka nini? Labda uwe dikteta, ndio unafikiria hivyo. Lakini kama ni mwanademokrasia sahihi na halisi, huwezi ukashtuka kuondolewa madarakani kwa chama ambacho hakijatimiza wajibu wake. Mimi nasema hivi, kama CCM najua haishindi, kama CCM itapewa ushindi kwa hila, ndiyo dunia itashtuka, kwa sababu itakuwa ni kati ya vile vyama vichache vya kidikteta ambavyo watu hawavitaki, lakini chenyewe kinaingia madarakani kwa nguvu. Hapo ndio dunia itashtuka, sio kwa CCM kushindwa. Mtu akisema CCM imeshinda, hebu ambao wanasema CCM lazima iondoke madarakani wanyoshe mikono. Sasa mikono yote hii ikapige kura ya kuikataa CCM, alafu CCM itangazwe imeshinda, si ndio dunia itashtuka? Ndio, na hilo halitatokea. CCM lazima iondoke madarakani. Wamewatisha sana wananchi, wanawaambia mkichagua vyama vya upinzani mtaingia kwenye vita kama Libya ilivyo na Misri na kadhalika. Libya haikuingia kwenye vita. Syria leo wanapigana, Tunisia walipigana, Misri walipigana. Wale hawakupigana kwa sababu walichagua chama cha upinzani. Wananchi walitaka mabadiliko, wanaotawala wakang'ang'ania madaraka. Ndio kilicholeta nchi zile kuingia kwenye vita. Na CCM waking'ang'ania madaraka bila uhalali, wananchi wa Tanzania watakataa. Kwa hiyo waambieni, wakija hapa waambieni msituingize kwenye matatizo. Tunawakataa tarehe 25, mfunge virago, muondoke, muiachie Chadema iingie madarakani. Peoples, peoples. Kuna mambo mengi sana wanayasema. Kazi yao siku hizi imebaki kutukana. Kazi ni kutukana tu na kuumiza vijana wetu. Poleni sana Mbeya. Kwanza nasikia jana kuna kijana wetu huko aliuawa. Ndio CCM yenu ya ilivyo sasa. Inataka kutawala nchi kwa kumwaga damu za watu. Sisi hatutaki chama kinachomwaga damu za watu. Kazi yao kumtukana Lowassa, kututukana sisi tuliotoka. Tena mimi huwa nawaambia, hasa mimi, mkinitukana ni sawa na chura unapiga teke tu. Mimi nataka wajibu haya tunayowaambia. Jibu lake sio kumtukana Lowassa. Jamani, Mwakyembe si wa hapa? Si wa mkoa huu? Si ndio aliongoza ile tume ya Richmond? Mwambieni aje awasomee hapa ambayo aliandika yeye na tume yake kuhusu Lowassa. Iko kwenye Hansard ya tarehe 15 Februari 2008. Kwa kifupi inasema Lowassa yeye hahusiki na jinai lolote katika jambo hili la Richmond. Yeye amewajibika kwa sababu ya watu wa chini yake waliotenda makosa. Yeye ni msafi. Ndivyo ilivyoandikwa. Rais Kikwete alitangaza pia, akasema waziri mkuu wangu Edward Lowassa ni mchapakazi sana, ni mwaminifu sana, ni mvumilivu sana. Katika hili jambo la Richmond Hana hatia yoyote isipokuwa ni nini? Ni ajali ya kisiasa. Ni ajali ya kisiasa tu kwa sababu watu wa chini yake wametenda makosa. Lakini ukweli alichofanya kama jukumu mojawapo la waziri mkuu, amlimokoa rais wake na aibu, aliokoa serikali yake na aibu, yeye akatoka. Na ujue hahusiki na Richmond. Serikali hiyo hiyo ya Jakaya Mrisho Kikwete, baada ya Lowassa kuondoka madarakani, amewaokoa wao, wamepona, yeye amebeba mzigo. Wao wakaendelea kuilipa Richmond kwa jina la Dowans. Lowassa wakati huo yupo? Lowassa hayupo. Wamekaa kimya. Leo eti ametoka CCM. Oh, fisadi, fisadi. Watu wote ambao wanaweza wakapewa rushwa, kama we sio mtumishi hivi unaweza kupata rushwa? Hebu mkulima dai rushwa uone utakavyolambwa kibao. Huwezi. Ufisadi ndio kabisa. Ufisadi ni fedha za serikali zinazochukuliwa kwa kupitia miradi mikubwa. Labda ni barabara, makontrakta wanashindana, yule unayetaka kumpa unamwambia nipe 20%. Ndio ufisadi. Wewe ukiwa Monduli, Lowassa yuko tu pale Monduli, hayuko serikalini, anaweza kupata hela ya ufisadi? Mbona hawasemi ufisadi umekaa CCM, rushwa iko CCM? Wao walichotakiwa leo kwa kweli ni kuja kuomba radhi kwa wananchi wa Tanzania. Wangelitakiwa waseme sisi tumewaangusha, hatukufanya yale tuliyotegemea kuyafanya, tumevunja mkataba, tunaomba tu sisi tuondoke, wala hatutaweka wagombea tena, sisi mtuache pembeni. Ndicho walichotakiwa wafanye. Peoples, peoples. Asante sana ndugu zangu, naamini sasa wote mnampigia Lowassa, wote mnampigia mbunge wetu, wote mnampigia na mbunge wa vijijini na madiwani wote, au sio? Basi mimi nawatakieni kila laheri. Uamuzi tarehe 25 asubuhi. Asanteni sana ndugu zangu wa Mbeya.
Makamanda wote ndani ya Ukawa,
Tunawashukuru sana.
mguu sawa.
Tangazo, naomba niwaonyeshe karatasi ya mfano wa kura, sawa? Lowassa yuko namba 4. Unahesabu kiboksi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha 4 ndio unaweka tiki. Usiguse kiboksi kingine chochote. Tunajua mna hasira na Magufuli. Usimguse Magufuli, kura yako itakuwa imeharibika, sawa? Kwa hiyo unatiki Lowassa, unakunja kura yako, unaweka kwenye kisanduku mita 200 kama alivyosema mwenyekiti na rais, unalinda kura mpaka kieleweke, sawa? Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Sasa niombe mtusaidie kufungua njia ili rais aweze kutoka. Mkutano wetu tumeufunga. Nitaomba wakati tunafungua njia taratibu, msisukumane, mtoke kwa amani. Hatutaki mtu aumie. Bado siku 7 tukapige kura, sawa? Wala msiwachokoze polisi, waacheni waende kwa amani. Sisi tumalize tukajiandae kutafuta kura. Lowassa anakwenda kushinda kwa kishindo. Sawa sawa ndugu zangu. Asante sana Mbeya. DJ kazi.